Ndugu mtangazaji, hiyo ni imani potofu ya watu. Hiyo ni imani potofu ya watu. Pamoja Qur'ani ndiyo njia pekee inaweza ikamtibu mtu mwenye mashetani, kwa sababu mashetani na Qur'ani ni vitu viwili tofauti. Lakini sio maana yake kwamba Qur'ani inatibu mashetani tu. Qur'ani inatibu maradhi yote, maradhi ya wasiwasi, maradhi ya moyo, maradhi ya chuki, maradhi ya husda, maradhi ya kuacha ya kuwa uvivu kuswali, maradhi ya kuwa mbakhili, maradhi ya kutokupenda ndugu zako. Hiyo mambo yote yanatibiwa na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo maradhi ya mwili, yani una maumivu, una homa, Qur'ani na kutibu. Umeng'atwa na nge, umeng'atwa na nyuki, umeng'atwa na nyoka, Qur'ani na kutibu. Na hayo yote yamefanywa na yameleta matunda makubwa sana. Lakini kigezo na vigezo ni vile vile Yes.
ambavyo umevitaja. Kuna vitu umevitaja hapo, mtu anayetufuatilia anaweza akaona kwa sababu yani haijazoeleka sana katika sura hiyo. Yani sasa hivi yani kwa mfano hata ndio maana hata wale ukisikia tiba imeenda viwanjani, hawa tulikuwa tunawazungumza hawa kwa tiba yenye kufuata wagonjwa.
Naam.
Wengi wanaojani wenye matatizo haya. Yani sihri, mashetani. Sihri, mashetani. Yani ndio msingi ambao
umejengwa
na watu, kwa sababu watu wengi wamejenga msingi huu. Kwa uzoefu wako Sheikh, nini umesema vizuri kwamba ni imani potofu. Nini kimepelekea watu wakaangukia kwamba wametoa kabisa imani yao katika Qur'ani na Sunna kutibu haya maradhi mengine, moja kwa moja wakahusisha ile
elimu. Elimu walioipata mwanzo, maskini ya Mungu, walikuwa wanajua tu kwamba Qur'ani ni tiba ya mashetani na marohani na vitu kama hivi. Lakini Qur'ani ni tiba ya magonjwa mengi sana, yakiwemo hayo marohani kama nilivyosema, na matibabu ya kawaida ya mwili. Na matibabu ya kawaida ya mwili. Tena ni matibabu makubwa kuliko matibabu mengine yoyote yale. Sasa elimu ni ndogo. Kwa hiyo kadiri watu walivyozaliwa wanajua tu Qur'ani kazi yake ni kutibu marohani na mashetani basi. Sasa kilichowapelekea ni kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya uwezo wa Qur'ani wa kutibu kila aina ya maradhi. Basi hakuna kitu kingine. Wakipata elimu watabadilika.
Uwezo wa Qur'ani wa kutibu kila aina ya maradhi. Hiki elimu hii ndo watu wameikosa.
Watu wameikosa.
Lakini kama elimu hii itapatikana, watu watabadilika na watu wataweza kujua hayo yote. Twende katika upande wa,
kwa sababu kabla hatuja kwenda kule, sisi tuna tajriba ya matibabu haya ya Qur'ani. Tunayo majaribio. Kuna watu wamepona kansa. Na waishaenda hospitali wakaambiwa, bwana wewe kansa tena imefikia hali mbaya. Lakini kuna watu wanatibiwa kwa Qur'ani na kansa inaondoka, na anafika hospitali daktari anamuuliza, bwana imekuwaje? Ni Qur'ani tu iliyomponya. Sasa vitu kama hivi kwanza havisemwi sana. Havisemwi sana, kwa hiyo watu wanakuwa hawajui. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatuma maswahaba au kisa kama hiki au ni visa viwili tofauti wanavyosema, mkuu wa kile kijiji akagongwa na nge. Wametafuta matibabu yote yameshindikana.
Naam.
Wamekuja kwa sahaba, kasoma suratul Fatiha tu, yule bwana kama hajagongwa na nge. Sasa unaweza ukastaajabu kwamba Qur'ani inaweza ikatibu maumivu ya kugongwa na nge. Na nge ni nge wako aina tofauti tofauti.
Ana ni mdudu mwenye sumu pia.
Yes. Maanake nge aliyemgonga huyu bwana ni nge yule mwenye sumu. Kwa sababu kama nge wa kawaida tu angevumilia. Kama nge wa kawaida angevumilia, lakini ni nge mwenye sumu kali, halali yule bwana. Usiku ule kashindwa kulala. Kwa hiyo kaja kasomewa suratul Fatiha, kapuliziwa pale palipogongwa na nge, kapona.
Kapona.
Sasa elimu kama hizi watu wanazizungumza mara chache, kwa sababu kubwa ni kwamba Wale wabobezi wa matibabu ya kitabu na sunna wenye vigezo vilivyokamilika ni wachache kiasi kwamba hawapati muda wa kuelezea matibabu ya kitabu na sunna kwenye social media kama hivi. Kwa hiyo watu wanapata elimu
Potofu.
Potofu.
Watu wanapata elimu isiyo sahihi kuhusiana na eneo hilo.
Sio sahihi
Lakini shekhe, elimu ambayo sio sahihi pia inakuwa nyepesi kupokelewa sana kwa sababu ya kitu kimoja. Watu wana mitihani.
Naam.
Watu wanaumwa.
Naam.
Watu wana maradhi.
Naam.
Imefikia hatua watu wamekosa subira.
Ni kweli.
Na ndio maana huko huko kwenye mitandao unaona Muislamu ameenda kwa mtu anajiita mtume, ameenda kuifuata tiba.
Naam.
Kwa Muislamu unamwona amesimama kwa nabii, anasema mimi Muislamu, nabii nimekuja natafuta tiba. Hapa nataka ugusie, nitakuomba mambo mawili. Lakini la kwanza ambalo nitakuomba ugusie kwenye hii tiba ya Qur'ani na Sunna.
Naam.
Tumetaja vigezo vya yule anayeombea, tumetaja vigezo vya kigezo cha msingi kimoja cha anayeombewa. Mtu yeye binafsi anayeumwa ana uwezo wa kujitibu yeye mwenyewe kwa kile anachokifahamu kwenye Qur'an na Sunna?
Ndugu mtangazaji, hiyo ndio daraja ya kwanza ya matibabu. Kwa sababu mtu kwanza anatakiwa aanze kujitibu yeye mwenyewe katika matibabu ya kitabu na Sunna.
Kwa sababu nikutake radhi, nimeleta swali hili kwa sababu wimbi la utegemezi zaidi kwenye eneo hili limekuwa ni kubwa kuliko
Kwa hiyo daraja ya kwanza mtu anatakiwa aanze kujitibu yeye mwenyewe. Na matibabu hayo hayachukui sura zile ndefu ndefu ambazo labda mtu anaweza akasema mimi sijui au mimi nina hivi. Hapana.
Ndio eneo la pili nitakalokuomba kwenye yale magonjwa ya kawaida kawaida ambayo kwa uzoefu wako unaona mara nyingi watu tunayo, basi kupitia Ncha Kali Podcast hii utupe zawadi ya hilo eneo, ungeligusia kidogo iwe ni kama msaada wa kama namna gani mtu atajipa huduma ya kwanza, kwa sababu katika upande wa tiba nyingine ya kawaida hospitali, mara nyingi elimu hii ya huduma ya kwanza hii inatolewa sana, kwamba mgonjwa kabla hujamfikisha basi hospitalini, kama umeziona dalili fulani unaweza ukamhudumia huduma ya kwanza hivi. Kwa hiyo hii pia nitaomba uitoe kama zawadi, ili kila mmoja anayetufuatilia akijipima akajiona na dalili fulani za maradhi fulani ajue kuna huduma ya kwanza ya kuweza kujihudumia yeye mwenyewe kwanza kabla ya kuchukua hatua zaidi ya kwenda kuombea.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Unajua hata Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba.
Kinga ni bora kuliko Kwa hiyo matumizi ya Qur'ani, mtu asisubiri kuumwa.
tiba.
Ndio maana sheria imeweka kuna adhkari za asubuhi na adhkari za jioni.
Naam.
Zile ni kinga kwamba usipatwe na kila aina ya shari ambayo inayokuzunguka. Kwa sababu zipo shari ambazo tunazoziona na zipo shari ambazo hatuzioni. Na zote zimeumbwa na Allah Tabaraka wa Taala. Sawa?
Kabisa.
Min sharri ma khalaq, najilinda kutokana na shari alizoziumba. Sasa Allah Tabaraka wa Taala ameziumba shari, lakini ameleta kinga. Kwa hiyo kabla ya mtu kuanza kujitibu, afanye kwamba kuwa kwake kinga ni bora kuliko matibabu. Kwa hiyo mtu Muislamu siku zote za maisha yake anatakiwa awe na kinga yake. Miongoni mwa kinga ni mtu kukaa na udhu. Hizo ni kinga na silaha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Lakini miongoni mwa kinga kama nilivyosema ni adhkari za asubuhi na jioni. Vile vile mtu anatakiwa akinge familia yake. Sawa? Watoto wale ambao hawawezi kuzitamka zile kinga. Sawa? Ipo kinga ambayo alikuwa anaitumia Nabiiullah Ibrahim na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, audhu bikalimati llahi tama min kulli shaytani wahama wa min kulli ainin lama. Hii anasema mtu awasomee wanawe Asubuhi na jioni. Kwa mfano kama sisi Waislamu, mwanao anavaa uniform kwenda shule.
Naam. Ndio.
Hapa anatakiwa umfundishe adhkari. Si tumeelewana? Hii zikiri hii, audhu bikalimati, kama hawezi kutaja nyingi, lakini hii ni muhimu.
Nakuelewa vizuri.
Audhu bikalimati llahi tama min kulli shaitani wahama wa min kulli ainin lam.
Min kulli ainin lamma.
Mwanafunzi anasema maneno hayo, unampa hela yake ya shule, anakwenda zake wapi?
Neno.
Anakwenda shule.
Utamaduni safi kabisa.
Sana simple. Simple kabisa.
Kwa sababu hatotoka bila kufuata pesa ya shule.
Yes. Hatotoka bila kufuata pesa ya shule.
Na hatochukua pesa ya shule bila utaratibu wetu.
Yes. Kwa hiyo wewe utamsemesha, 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 akishazoea, kwa hiyo anakuja kuchukua hela ya shule, anambia soma dua ya kutokea ya kinga, anaisoma ile hela, bwana pesa yako hii hapa, nenda zako.
Nenda shule.
Atakuwa na utamaduni huu. Huyu mtoto huwezi kusikia amekumbwa na mashetani, huwezi kusikia huyu mtoto sijui ameanguka kule shule, huwezi kusikia huyu mtoto sijui anagombana na watu huko shule, kwa sababu ushamtengenezea kinga. Sasa kinga ni kitu muhimu sana kuliko tiba.
Tiba.
Jambo la pili ni mtu kuwa mwingi wa kusoma Qur'an. Yaani kadiri unavyokuwa mwingi wa kusoma Qur'ani ndivyo ambavyo unavyojitengenezea kinga wewe mwenyewe ya maradhi ambayo ya mashari ambazo unazoziona na zile ambazo uzioni, kwa sababu shari zipo, Allah akishathibitisha zipo.
Naam. Uzioni.
Yaani ni sawasawa na wewe umeingia ndani, humo ndani unataka kwenda kulala, mwenye nyumba anakuambia bana, hiyo nyumba humo ndani kuna mbu, humo ndani kuna wadudu, sijui kuna nini, wamo humo ndani, lakini bana neti hii,
Shika neti itakukinga hiyo.
shika neti hii ili itakukinga na hao wadudu walioko humo ndani. Wanaambia mimi bana, mbona mbu wenyewe yes, na yes, wewe unasema mimi mbona mbu wenyewe mimi siwaoni.
Yeye ndo mwenyeji wako, ndo anajua mazingira ya nyumba yake, ndo anajua kila.
Wewe bana utapata matatizo. Mwenye nyumba ndio ashakwambia bana, lala kwenye hii neti utapata matatizo.
Wapo.
Wewe unasema mimi silali kwenye neti. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanapatwa na matatizo kwa sababu ya kutokutumia kinga alizozileta Allah tabaraka wa taala na dua alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Hii dunia ina shari nyingi, na mama wa shari ni usiku. Usiku ndio mama wa shari. Shari zote zinafanywa usiku, zote zinafanywa usiku. Asilimia ya shari kubwa zinafanywa usiku.
Usiku.
Kwa hiyo usiku una adhkari nyingi na kujikinga kwingi sana, kwa sababu wakati wewe umelala shari zinapita, wewe unafahamu wakati ule. Kwa hiyo hata ambazo ulitakiwa uzione wakati huo huzioni tena.
Huzioni. Huna habari kabisa.
Kwa hiyo ile zawadi uliyosema nikupe ni hiyo. Hiyo zawadi ni hiyo. Kwa hiyo nawaomba sana na nawasihi sana wazazi ambao tuna watoto wako majumbani, tuna watoto ambao wanakwenda shule, bila kujali jinsia zao, dua hii audhu bikalimati llahi tama min kulli shaitani wahama ni dua muhimu sana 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 kwa watoto, kwa sababu Nabii Ibrahim aliitumia katika kuwapa kinga watoto, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi tuwape kinga watoto wetu kupitia dua hii.
Min kulli shaitani wa ham wa min kulli ainin lamma. Kwa watoto. Sallallahu alayhi wasallam.
Pamoja hii dua tunatakiwa tujisomee sisi wakubwa, lakini watoto ni mimbabi aula,
Manake hii hata kwa vitoto vichanga ambavyo
mpaka vitoto vichanga. Yes.
Sababu miongoni mwa shida sana vitoto vichanga vina shida, na naona watu wengine wamekuwa na utamaduni wa kufunga funga dawa
Na yes, kuna mtu anamfunga mtu kitambaa cheusi mtoto hapa, wala hii si tiba au kiunoni.
kiunoni, ingine shingoni.
Hii ni mizigo tu unamfungia mtoto na kutokuelewa misingi ya dini yako. Lakini hakuna haja ya kufunga hivi vitu wakati tayari ushaelekezwa vitu vya kufanya.